Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba tangia hiyo jana Mungu amekulinda, Mungu amekuweka na ameweza na kukuamsha akiwa amekubariki na uhai kwa siku ya leo. Pia ni matumaini yangu ya kwamba ulikuwa na ibada njema, ukaweza na kubarikiwa, yani mkaweza tu na kufurahia kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Basi kwa asubuhi ya leo ni siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka tutakuwa tunabarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu na mtumishi wake ambaye sio mwingine mbali ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani, ambapo ninaamini ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu. Atakuwa anatufundisha neno la Mwenyezi Mungu kila asubuhi. Atakuwa anatunyunyizia hizo baraka ili kuanza siku kama tumeweza na kubarikiwa. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibu kwa siku ya leo. Tena karibu sana kwa wiki yote, ili ukaweze kuendelea na kufuatilia hiki kipindi. Kwa hiyo wiki tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja kupitia nyimbo za Mwenyezi Mungu na kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo mtumishi wa Mwenyezi Mungu atakuwa anatubariki nalo. Karibu kwa leo, tubarikiwe.
Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine mwema, asubuhi njema ambayo Mungu ametubariki nayo, nikitumai ya kwamba Mungu amekuamsha vyema, umbweri wa afya, na hakika Mungu amekufanyia yaliyo mema katika macho yake. Karibu katika neno letu la siku ya leo, nikitumaini ya kwamba utabarikiwa pamoja nami kuanzia sasa na hata mwisho. Karibu katika neno la Bwana na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninaliinua jina lako na kulitukuza, nikisema ya kwamba Bwana ni wewe na kuna mwingine aliye kama wewe. Asante ni kwa ajili ya siku ya kwanza ya juma ambayo Bwana umenipa kunena neno lako. Ninaomba ni kwa ajili ya mtazamaji mpendwa, ili ukaweze kumbariki katika neno lako Bwana. Nena nasi na wacha Mungu ishie milele, neno lako likaweze kuwa ya baraka kwa hata mtazamaji, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Mpenzi mtazamaji, neno letu la leo tutalisoma kutoka kitabu cha Mwanzo, Mwanzo fungu la 6. Nitasoma kutoka mstari wa 17 nifike mstari wa 22. Mwanzo 6 mstari wa 17 tufike mstari wa 22, na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilicho duniani kitakufa, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti. Nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo lengo letu ni juu ya kushughulikia kazi kubwa, kushughulikia kazi kubwa, kama vile tulivyosoma katika neno letu asubuhi ya leo. Huyu ni mtumishi wa Mungu Nuhu, ambaye alikuwa amemwogopa Mungu, ambaye alikuwa amependeza katika macho ya Mungu. Kwa maana katika wakati ule ambao watu walikuwa wanaishi katika nchi, Biblia inasema ya kwamba Nuhu, Mungu alipomtazama alimpendeza na hata alikuwa anamwogopa yeye na alikuwa anamcha yeye peke yake. Na alipotazama ulimwengu akaona watu waligeuka kuyatenda maovu, na akamwita mtumishi wake Nuhu na akamwambia ya kwamba aweze kujenga safina na akaweze kualika watu ili wakaweze kufanya kazi hii pamoja naye. Lakini tunapozingatia na kutazama maandiko matakatifu ya Bwana, tunaona ya kwamba watu ambao walialikwa na Nuhu ili wakaweze kulifanya lile kazi ya kujenga safina, hakika watu walimdharau, na wengine waliongea mabaya kumhusu, na wengine wakadharau na hata mambo ambayo aliwaambia. Na Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba asidhubutu hata kukosa kufanya mapenzi yake, bali Nuhu kwa maana alikuwa anajua mambo Mungu ambayo alikuwa amekusudiwa kuyafanya katika ulimwengu. Yeye na watu wake waliunganika kwa pamoja na wakaweza kuingia na kufanya kazi, wakatengeneza lile safina kama vile Mungu alivyowaelekeza. Na kama vile tulivyosoma katika mstari wa 17, Mungu alifanya agano na Nuhu na akamwambia ya kwamba ataleta gharika ya maji juu ya nchi na ataweza kuharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo nchini ya mbingu, kila kilicho duniani kitakufa. Hii ndiyo agano ambalo Mungu aliweka na Nuhu, ya kwamba kwa maana Mungu alikuwa amekasirika ni kwa sababu ya matendo ya wanadamu ambayo yalikuwa yanapuuza na yalikuwa yameenda kinyume na mapenzi yake. Mungu alikuwa amekasirika, na kwa maana alikuwa amependezwa na Nuhu, akamwambia akaweze kujenga safina ili akaweze kujificha mahali pale. Mpendwa mtazamaji, kama vile tulivyonena katika thimu yetu ama topic yetu ya siku ya leo, kushughulikia kazi kubwa. Hii ni kazi ambayo mtumishi wa Mungu Nuhu aliweza kupewa na Mungu, na kulingana na maagizo ambayo Mungu alimpatia Nuhu, Nuhu alitazamia na akaweza kufanya jinsi Mungu alivyomwambia. Akafanya hivyo, akajenga safina na akachukua watu wa jamaa yake na akachukua na hata wanyama wa kike na wa kiume wote, na akafanya jinsi Mungu alivyomwambia. Kuna mambo ambayo ninataka tukaweze kujifunza kutokana na adhimu yetu ya siku ya leo ya kushughulikia kazi kubwa. Jambo la kwanza, mtumishi wa Mungu Nuhu alikuwa mvumilivu. Tunaambiwa ya kwamba tukaweze kusoma na kuelewa jinsi ya kuwa na hata we should be patient. We should learn to be patient. Mtumishi wa Mungu alikuwa na subira. Alisubiri kutoka kwa maagizo yake Mungu, na akajua ya kwamba kutokana na kazi ambayo Mungu alikuwa amemwambia akalifanye, kwa maana ilikuwa kazi kubwa, akajua ya kwamba atakuwa na subira. Alisubiri Mungu ili akaweze kuona Mungu jinsi atakavyofanya, kwa maana alikuwa anajua kazi za Mungu, kwa maana alikuwa anajua matendo ya Mungu. Nuhu alikuwa na subira. Jambo la pili ambalo Nuhu alikuwa nalo, ya kwamba alimtumainia Mungu, kwa maana alijua ya kwamba kazi ile Mungu alimpa akaweze kulifanya, ni Mungu mwenyewe angeweza kumsaidia ili kuikamilisha. Nuhu alimtumainia Mungu peke yake, na akajua ya kwamba kama si Mungu, hii kazi ya ujenzi, kwa maana Mungu alimpa kuwa na hekima, kwa maana Mungu aliweza kumpa kuwa na nguvu, kwa maana Mungu aliweza kumpea kuwa na hata na uwezo wa kuenenda na mbele. Akajua ya kwamba mbali na kufanya kazi ataweza kumtumaini Mungu peke yake. Kutokana na tumaini lake Nuhu, ndivyo tunavyoweza kufunzwa sisi kama watumishi wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba Mungu anaweza kukusaidia kuyafanya mambo makuu kama utaweza kutii na kufuata jinsi alivyokusaidia. Lakini jambo hili la kutumaini ndani yake likaweze kuwa hata katika moyo wako, kwa maana ukimtumaini Bwana, hata kazi ikiwa kubwa namna gani, utaweza kulifanya. Jambo la tatu, tunaambiwa ya kwamba Mungu atatutia nguvu na ataweza kutupa na hata neema ili tukaweze kuona ukamilifu wa jambo ambalo tunalitenda. Ama God will equip and give us the grace we need to see that we have accomplished our task. Mungu atatupa neema na atatupa nguvu ili tukaweze kukamilisha jambo lile ambalo ametupa. Ni neema ndiyo ilimbeba mtumishi wa Mungu Nuhu ili akaweze kukamilisha kazi ile ilikuwa mbele yake. Haikuwa kazi rahisi kujenga safina, chombo ambacho kitakaa juu ya maji. Ilikuwa kazi ngumu, lakini neema ya Bwana ilimtosha na Mungu alimbeba na akampa hata hekima, akampa hata busara ili akaweze kulifanya hili kazi. Vivyo hivyo na hata kwako wewe mtazamaji, asubuhi ya leo, inawezekana kazi ile ambayo iko mbele yako, ambayo unaona ni kazi kubwa, Mungu ataweza kukutia nguvu. Mungu ataweza kukupa neema ili ukaweze kukamilisha kazi hii ambayo Mungu ameweza kukupa. Jambo lingine tunaambiwa ya kwamba in whichever task you have, the answer will not come by overthinking how to do it, but a resolve to start do it and do it well as instructed. Katika mstari wa 22 tunaambiwa ya kwamba ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Ni vizuri na inastahili hata kwako wewe mtazamaji, kwa kazi ile ambayo unafanya, kwa mambo yale ambayo unafanya ya maisha yako, kwa mambo yale ambayo unahitaji ili ukaweze kupata ushindi, ni vizuri ukaweze kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Nuhu alifuata maagizo jinsi Mungu alivyomwambia na akaweza kuikamiliza kazi yake. Watu wanashindwa na kukamilisha kazi zao. Watu wanashindwa na kumaliza mambo ambayo walikuwa wameweka mbele. Kweli ni mwanzo wa mwaka, bado mwaka ungali mbichi. Wewe kama mtazamaji asubuhi ya leo, ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba kuna mambo ambayo umeyaweka mbele zake Mwenyezi Mungu. Ulipoanza mwaka, kuna mambo ambayo uliyaweka mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni vizuri ukubali kufuata maagizo katika mambo yale ambayo utaenda kuyatenda, katika mambo ambayo utaenda kuyatekeleza katika maisha yako. Hakikisha ya kwamba umefuata maagizo yake Mwenyezi Mungu, kwa maana Mungu ndiye tu ataweza kukuelekeza. Ni kweli tunaambiwa ya kwamba hatutaweza kupata msaada kwa sababu ya kuwa na fikira nyingi. Overthinking haitakusaidia kusolve kazi ambayo iko mbele yako, lakini ni vyema ukaweze kuelewa ya kwamba kuyapokea maagizo kutoka kwake Mungu ili ukaweze kushughulikia kazi kubwa iliyo mbele yako. Je, ni mambo gani ambayo umeyaweka mbele yako katika hata mwezi huu wa pili, na unataka kuona Mungu hakika amekusaidia ili ukaweze kufaulu? Mtumishi wa Mungu, mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba ni kweli ukafuate maagizo kama vile Nuhu alivyofanya. Ni mfano mzuri kwetu sisi kama Wakristo, ukaweze kufuata maagizo, ukaweze kufanya jinsi Mungu atakavyokuamuru. Usifanye kulingana na mapenzi ya moyo wako, usiweze kufanya kulingana na jinsi unavyofikiria, usiweze kufanya jinsi ambavyo watu wanavyokuambia, lakini ni vizuri uweze kutenga masikio yako na ufuate jinsi Mungu anaweza kukuelekeza, kwa maana hivi ndivyo Mungu anavyohitaji. Ukitaka kushinda katika mambo, hakikisha umemtanguliza Mungu mbele. Mtumishi wa Mungu Nuhu awe mfano mwema kwako katika wakati huu. Mwaka ukiwa ungali mbichi, Mungu wakaweze kufuata mfano wake mtumishi wake Nuhu, na hakika ninajua ya kwamba utaweza kushughulikia kazi kubwa ambayo iko mbele yako. Utaweza kushinda vyema na utaweza kuona hata ushindi katika mambo yale ambayo umeyaweka katika mikono ya Mungu, na hakika Mungu ataweza kuwa msaada wako na nguvu kwako. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuruni kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asanteni kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo Bwana umetupa na ukapea mtazamaji kulisikiza. Asante kwa maana Bwana, ninajua ya kwamba kunayo kazi kubwa ambayo iko mbele yetu. Kunayo kazi kubwa ambayo iko mbele ya mtazamaji. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwelekezi, unayeelekeza waja wako, Elekeza mtumishi wako asubuhi ya leo ili akaweze kupokea ushindi, ili akaweze na hata kuona na hata nguvu na uwezo ukiwa ndani yake. Msaidie katika mahitaji yake, msaidie katika mipango yake yote, ili akaweze kufaulu na kuona nuru na mwangaza katika na hata mambo ambayo anaweza kuyatenda. Neema yako ikamtoshe katika mambo yote, na ni asante Mungu ishe milele, kwa maana utatenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki nawe siku yote. Shalom.
Kushughulikia kazi kubwa. Ninaamini ya kwamba ni neno ambalo limeweza kuwa ni la msaada kwako asubuhi ya leo. Na tumeweza na kufundishwa na kujua ya kwamba ili kushughulikia hiyo kazi kubwa tunafaa kuwa wavumilivu. Tuvumilie na tuendelee na kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu ambaye ameweza na kutupia hiyo kazi ambayo tunafaa kushughulikia, na ataweza na kuendelea na kutubariki na neema ambayo itatufunika kila mahali, ambayo itatutosha kila wakati, ili tukaweze kuendelea na kushughulikia hiyo kazi kubwa. Maana pasipo hiyo neema yake tutaweza na tunaweza na kuchoka kwa haraka sana. Lakini hiyo neema yake ikiweza na kutufunika, tukiweza kutembea nayo, hakika tutaendelea na kusimama imara, tutaendelea na kumfanyia hiyo kazi, hata kama tutaweza na kupatana na lipi, tutaweza na kujipea moyo, na Mwenyezi Mungu ataweza na kuendelea na kutuongezea nguvu ili tukaweze kuendelea na mbele kushughulikia hiyo kazi kubwa, na hakika nyumaye tutaweza na kupokea taji, tutaweza na kubarikiwa hata tukiwa katika uso wa dunia. Tuendelee na kujipa moyo, mpendwa, mpenzi mtazamaji, endelea na kujikaza tu, jikaze, usije ukachoka ukiwa karibu sana na kumalizia. Tuendelee na kujipa moyo na tuendelee na kumwomba Mwenyezi Mungu ili hiyo neema yake itutoshe kila wakati. Na tukiendelea na kumtumainia kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, hakika hatutaweza na kuchoka. Tutaweza na kuzidi kuendelea na kujipeana katika kushughulikia hiyo kazi kubwa. Pastor, Mungu na kubariki sana. Mungu aendelee na kukuongezea mengi, na pia wewe mtazamaji wangu, Mungu na kubariki. Mungu atembee pamoja nawe kwa hii siku ya leo, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.